Wakati pambano la bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya LiamSmith ambalo linatarajiwa kufanyika Septemba 3 jijini Liverpool, Uingereza. Wakati huo huo, nikwambie tu msikilizaji, bondia Twaha Hasim Rubaha aka Twaha Kiduku ametangaza pambano lake ambalo litafanyika pia tarehe hiyo hiyo, tarehe 3 mwezi Septemba 2022, japokuwa yeye bado hajamweka hadharani mpinzani wake. Twaha Kiduku ambaye ni bondia mwenye nyota mbili katika uzito wa super middle nchini Tanzania ni bondia namba 1 kati ya mabondia 31. Kidunia ni bondia namba 94 kati ya mabondia 1392. Amepambana jumla mapambano 28, kati ya mapambano 28, 19 ameshinda, 8 akishinda kwa KO, akipoteza mapambano 8, 1 akipoteza kwa KO na akitoka sare pambano moja. Ana umri wa miaka 30 kwa sasa. Kupitia katika Instagram, bondia Twaha Kiduku ameweka ujumbe mrefu akisema kwamba baada ya pambano la Kidunda na Katompa, Peak Time Media amepokea maombi mengi ya pambano la Karim Mandonga. Lakini pia Twaha Kiduku tarehe 3 mwezi wa 9 2022 atashuka ulingoni siku hiyo kupelekwa katika mikoa mbalimbali, ila najua kuna wadau mbalimbali, makampuni na watu binafsi. Kama unataka pambano hili lichezwe mkoa unaotaka, udhamini wa milioni 30 unahitajika kufanikisha logistiki. Wasiliana nasi kupitia, akitaja email hiyo ya Semunyu. Pigia mstari maneno haya. Lakini pia Twaha Kiduku tarehe 3 mwezi wa 9 2022 atashuka ulingoni siku hiyo. Upande wa Hassan Mwakinyo, yeye ni bondia mwenye nyota 3.5, akiwa ni bondia namba 1 nchini kati ya mabondia 38 katika uzito wa super welter. Kidunia ni bondia namba 40 kati ya mabondia 1950. Amepambana jumla mapambano 22, kati ya hayo 20 ameshinda, 14 akishinda kwa KO. Mapambano mawili akipoteza, pambano moja akipoteza kwa KO, na hakuna pambano ambalo amepoteza. Ana umri wa miaka 27. AKA yake kwa sasa ni Tanzania Tornado. Anatarajia kupanda ulingoni Septemba hiyo 3 mwaka huu 2022. Pambano lake la mwisho Hassan Mwakinyo ni lile alilocheza dhidi ya Julius Idongo, pambano lililofanyika katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Lakini kwa sasa anaelekea kule Liverpool, Uingereza kupambana na LiamSmith tarehe 3 mwezi wa 9. Lakini pia si mara ya kwanza kwa Hassan Mwakinyo kupanda ulingoni huko Liverpool, Uingereza, ukizingatia pambano ambalo lilimtambulisha katika ulimwengu wa ngumi ni lile lilofanyika 2018 dhidi ya bondia Sam Eggington, pambano lilomalizika kwa Hassan Mwakinyo kupata ushindi wa TKO. Na pambano dhidi ya Julius Idongo lilofanyika kama nilivyokuambia tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2021 katika ukumbi wa Ubungo Plaza, Hassan Mwakinyo pia alishinda kwa TKO. Wakati Twaha Hasim Rubaha aka Twaha Kiduku, yeye pambano lake la mwisho ni lile alilofanya na bondia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Alex Kabangu, ambalo lilifanyika katika ukumbi wa Tanzanite Hall Morogoro, na Twaha Kiduku kushinda pambano hilo. Lakini pambano ambalo linakumbukwa la hivi karibuni pia ni lile alilopigana na Abdullah Pazi wa Pazi aka Dullah Mbabe, ambapo alimpiga pia Abdullah Pazi katika pambano lilofanyika mwaka jana 2021 katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Na si mara ya kwanza kupigana na Dullah Mbabe, ameshapigana mara kadhaa, zaidi ya mara tatu, mara mbili Dullah Mbabe akipoteza na mara moja akitoka sare. Yani Dullah Mbabe alipoteza mara mbili, na maanisha kwamba Twaha Kiduku katika mapambano dhidi ya Dullah Mbabe ameshinda mapambano mawili na kutoka sare pambano moja. Sasa ndio hivyo, imetangazwa kwamba tarehe 3 mwezi wa 9 atashuka ulingoni siku hiyo, pambano ambalo bado hajaweka wazi nani atakwenda kucheza naye, na wametoa maoni kwamba watu wapendekeze mkoa gani wanaotaka lifanyike pambano hilo. Sasa nataka nikusomee baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali walioandika katika ukurasa wa Twaha Kiduku juu ya kile ambacho amekiandika kuhusiana na taarifa hiyo aliyoitoa kwa mujibu wa Peak Time Media, akiwatagi hapo. Bongo Fiti akisema Songea anachukua ubingwa chapu tu na unarudi Morogoro kwa jipu, akiandika hivyo. Huyu anaitwa Official Mr Azam FC anasema kwamba pambano basi lipigwe Songea, ameandika hivyo. Sisi mnatuambia Mtwara, tunasubiri Mtwara sasa, mkianza kutuchanganya mikoa tena mnatuweka dilema, akiandika hivyo Mkanganasi. Kwa maana kwamba pambano hili la Twaha Kiduku awali walitangaza kwamba ni Mtwara au alikuwa na tizi kwamba ni Mtwara, lakini kwa sasa anawasema kwamba watu wapendekeze mkoa. Kama vipi, tafuteni kibali pambano lako likapigwe pale Amaan Stadium Zanzibar, nadhani utavunja rekodi Tanzania. Anaitwa Shomari John. Toka nje ukapigane, sio kuganda ndani tu. Anaitwa Aram Mvumbo, ameandika hivyo. Njoo Lindi mjini, ameandika Salum Chikoti huyu, wakiandika katika ukurasa wa Instagram wa Twaha Kiduku. Neema JR amesema kwamba Arusha, na mwingine anasema kwamba Arusha, wanamaanisha kapigane Arusha. Anaitwa I'm or Alphonse huyu. Bendera chuma mlingoti chuma show show ameandika hivyo, anajiita nani? Young Boss Iringa mzee baba, anaitwa Eri Mwagilanganga akiandika hivyo. Twaha Kiduku usipigane na Blo Mandonga, tunakuomba kama Katompa hajaondoka kwao malizana naye, ameandika Call Buba huyo. Njoo Songea, anaitwa Befe akiandika hivyo. Tabora kijukuu TZ, watu pia wakipigia debe. Kama kawaida ulishaandaa Mtwara basi peleka tu, kwani nawaona walishajiandaa kisaikolojia kuwa kuna pambano kubwa litachezwa mkoani kwao. Anaitwa Oscar Florian akiandika hivyo. Rock City akiandika Mwanza, anaitwa R Days. Kigoma, Tanga, watu wote wengine wakiweka kuchagiza pia, niweze kusema hivyo kile ambacho amekizungumza Twaha Kiduku kuhusiana na watu kupendekeza pia pambano hilo lipigwe wapi, na watu mbalimbali wakiweka maoni yao kuhusiana na hiko alichokiandika Twaha Kiduku. Inaonekana ujumbe haujaeleweka kaka Twaha Kiduku, tunaomba ufafanuzi vizuri, akiandika Saa Manyuka akitaka ufafanuzi vizuri kuhusiana na ujumbe alioandika Twaha Kiduku. Kwa hiyo ndio hivyo, bondia Twaha Kiduku ametangaza kwamba pambano lake litafanyika tarehe 3 mwezi wa 9 2022, ambapo atashuka ulingoni siku hiyo, na akiandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba akiwatagi kwanza Semunyu Peak Time Media na kuendelea kwa kusema kwamba baada ya pambano la Kidunda na Katompa amepokea maombi, yani Peak Time Media imepokea maombi mengi ya pambano la Karim Mandonga. Lakini pia Twaha Kiduku tarehe 3 mwezi wa 9 2022 atashuka ulingoni siku hiyo kupelekwa katika mikoa mbalimbali, ila najua kuna wadau mbalimbali, makampuni na watu binafsi. Kama unataka pambano hili lichezwe mkoa unaotaka, udhamini wa milioni 30 unahitajika kufanikisha lojistiki. Wasiliana nasi kupitia email ya semunyu@gmail.com, akiandika hivyo Twaha Kiduku. Nini mtazamo wako kutokana na hiko alichokiandika bondia Twaha Kiduku? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia kumbuka tunapatikana hivi sasa katika mitandao yetu ya 1news Tz katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tufuate huko pia utapata taarifa mbalimbali zinazotufikia kila wakati.